Basi tutakuwa tunajifunza. Unayeandika, andika ndoa takatifu na utakatifu. Ndoa takatifu na utakatifu. Ndoa takatifu na utakatifu. Amen. Ndoa takatifu na utakatifu. Kuna mambo kadhaa ambayo mtumishi wa Mungu mke wangu hapa alisimama alikuwa anayagusia. Ninaomba niende mbele zaidi siku ya leo. Ndoa ni wazo la Mungu. Ndoa ni wazo la Mungu. Ndoa sio wazo la mwanadamu. Kienda sehemu yoyote wakikwambia kwamba ndoa ni wazo la mwanadamu, sio kweli. Lingekuwa ni wazo la mwanadamu lingefeli toka mwanzo. Lingefeli toka mwanzo. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Jambo la kwanza ambalo nataka liweko kwenye kichwa chako ni ndoa sio wazo la mtu. Ndoa ni wazo la Mungu. Geukia jirani yako mwambie ndoa sio wazo la mtu. Mwambie tena ndoa sio wazo la mtu. Sio wazo la mchungaji. Sio wazo la kiongozi yote wa kiroho. Mwambie ndoa ni wazo la Mungu. So tunapokuwa tumekaa hapa tunasherekea ibada ya ndoa, tunasherekea wazo la Mungu. We are celebrating the idea of God. Ndoa sio wazo la kiongozi wa kiroho. Ndoa sio wazo la mchungaji. Ndoa ni wazo la Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tumeketi hapa tunafurahi, tunafurahia utimilifu wa wazo la Mungu kwenye maisha ya Eliudi pamoja na Angel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni wazo la Mungu, ni wazo lisiloshindwa. Mwangalie mwenzio, mwambie wazo la Mungu la ndoa ni wazo lisiloshindwa. Mwambie tena ni wazo lisiloshindwa. Kwa hiyo kuna mawazo ambayo yatakuja kushindwa. Sasa hivi unaona shetani analeta ndoa za jinsia moja na watu wanafikiri ni wazo la watu. Tulile wazo la shetani. Shetani anajaribu kupambana na wazo la Mungu. Ukisikia ndoa za jinsia moja ni ndoa ambazo shetani anazileta kupambana na wazo la Mungu. Wazo la Mungu ni kwamba kuwe na ndoa ya mwanamume na mwanamke. Na hili wazo ambalo nimesema ni wazo la Mungu kamwe halitakuja kushindwa. Litasimama siku zote. Siku zote tutakuwepo watu ambao tutabaki kusema ndoa ni kati ya mtu mke na mtu mume. Na wewe utakuwa mmojawapo kwa jina la Yesu. Nasema na wewe utakuwa mmojawapo kwa jina la Yesu. Kati ya watu ambao watasimamia wazo la Mungu, na wewe utakuwa mmojawapo kwa jina la Yesu. Now, wazo hili la Mungu kwa sababu lilitokana na Mungu, ni wazo ambalo Mungu alilidesign ya kwamba liwe ni wazo la utakatifu. Maana yake nini? Maana yake ndoa ni eneo mojawapo la Mungu la kuendeleza kile kitu alichonacho mbinguni, yaani utakatifu. Mungu wetu kwa asili ni mtakatifu. Na kwa sababu Mungu wetu kwa asili ni mtakatifu, anataka watu wake wote tuwe watakatifu. Anataka watoto wake tuwe watakatifu. Na moja ya eneo ambalo Mungu anataka aone utakatifu ni kwenye eneo la ndoa. Kwa hiyo kama unataka kumuona Mungu kwenye eneo lote la maisha, lazima ukae kwenye eneo la utakatifu. Lazima ukae kwenye eneo la utakatifu. Na kwenye kizazi tulichonacho, moja ya eneo ambalo shetani analiharibu, analichanganya ni eneo la ndoa. Watu wanakaa wanaona kama utakatifu hauwezekani tena kwenye ndoa. Hauwezekani. Haiwezekani mtu akaoa mke.
Ndoa yake akatulia. Haiwezekani. Na unajua watu wanajaribu kuthibitisha kwamba haiwezekani. Wanajaribu kuleta mawazo ya kushambulia wazo la Mungu. Wanashambulia kwa maisha yao. Na shetani anatengeneza watu, anawapa umaarufu, anawapa majina, anawapa na ndoa, na ndoa zao zinashindwa. Zikishindwa anasema angalieni, unaona hata yule ambaye ulikuwa unamuita mhubiri, si umeona pale ameachana na mke wake, ameachana na mke wake. Kwa hiyo ujue kabisa ndoa haiwezekani kuwa takatifu. Si ndivyo hata wewe unasemaga kwenye ndoa inawezekana kabisa, sio lazima uwe mtakatifu sana. Ndoa ni sehemu ya kuonesha utakatifu wa Mungu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sasa nitakuwa nakufundisha maeneo ambayo Mungu anataka kuonesha utakatifu. Mungu anataka kuonesha utakatifu. Ni maeneo gani ambayo Mungu anataka auone utakatifu kwenye ndoa? Kwa wale ambao tuko ndani ya ndoa, ndoa ni nzuri. Nilete tu habari, ndoa ni nzuri. Hata kama umetoka nyumbani unalia, haujafurahi wala hauna furaha kwenye ndoa yako, niko hapa nikupe taarifa, ndoa ni nzuri. Usiogope, Mungu atakuvusha katika jina la Yesu aliye hai. Eneo la kwanza ambalo Mungu anataka aone utakatifu kwenye ndoa yako ni eneo la utakatifu kingono. Andika hivyo hivyo. Utakatifu kingono. Maneno mazito. Anataka aone utakatifu kwenye eneo la kingono. Hivyo hivyo andika kingono. Unajua maneno ukiusikika kanisani watu wanasema, oh, haya maneno magumu. Naona saidia power bank. Anasema haya maneno ni magumu sana. Haya maneno ni magumu, haya maneno haiwezekani. Amen. Now nisikilize kitu kimoja cha msingi sana. Maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. So utagundua ya kwamba ukitaka kumwona Mungu, jambo la kwanza lazima uwe nini? Mtakatifu. Na kwenye hilo eneo Mungu hajazungumza utakatifu kwamba nataka uwe mtakatifu kwenye ndoa. Anasema kama unataka kumwona Mungu, anasema cha kwanza uwe mtakatifu. Na huu utakatifu hajasema kwenye eneo moja, anasema uwe mtakatifu kwenye kila eneo. Unataka umuone Mungu kwenye maisha yako, unataka umuone Mungu kwenye ndoa yako, unataka kukutana na Mungu kwenye maisha, ufurahie ndoa, cha kwanza ni utakatifu. Ndoa nyingi hazina furaha kwa sababu hakuna utakatifu. Mwanaume anajichafua kila siku, anajichafua kila siku. Ana ndoa hapa na ana mke huku, ana mke huku, ana mke huku. Mwanaume naye huku, hivyo hivyo anajichanganya. So unakuta sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni michanganyo kwenye ndoa. Sio ndoa takatifu tena. Kuna michanganyo kwenye ndoa. Kuna nini? Kuna michanganyo. Hakuna tena furaha, kuna michanganyo. Na shetani anajiboost ya kwamba yeye ana nguvu sana kwa sababu ameshapandikiza michanganyo kwenye ndoa. Zinaa zinaendelea kwenye ndoa. Zinaa. Napenda habari moja, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19 na 20. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19 na 20. Yusufu na Mariam kabla hawajaingia kwenye ndoa, moja ya kitu walikuwa nacho ni utakatifu. Utakatifu. Ndoa takatifu inajengwa na watu wawili wanaoishi maisha matakatifu. Unisikie vizuri. Ndoa takatifu sio kwa sababu umefungia kanisani maana yake itaitwa ndoa takatifu. Inaweza ikawa imefungiwa kanisani ila sio ndoa takatifu. Mimi ni msajili wa ndoa, si ndio? Nasajili ndoa, ila haimaanishi ninachokisajili ni kitakatifu. Anayesajili ndoa takatifu ni Mungu. Anayesajili ndoa na kutoa vyeti hapa duniani ni mwanadamu. So ndoa takatifu inaonekana kwenye hali ya moyo ulionayo unayeoa na unayeolewa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Binti, kuna siku utasema nataka niolewe. Utakatifu hauji kwa sababu umevaa shela leupe. Utakatifu hauji kwa sababu umevaa suti. Utakatifu hauji kwa sababu umevaa kiatu kipya. Utakatifu ni hali ya moyo. So unapoingia kwenye ndoa takatifu, unaingia na moyo wako ulio mtakatifu. Achana na haya mambo ya kusema unaingia kwenye ndoa kwa sababu umevaa shela basi ni ndoa takatifu. Inawezekana kabisa isiwe ndoa takatifu. Angalia hiyo Mathayo.
Sio sema mchungaji anahubiri nini? Mbona leo tutakiwa tutiane moyo kidogo. Nasema uwe mtakatifu. Mathayo 1 mstari wa 19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile hapa ni wakati ambapo Mungu anamwambia Yusufu, mchukue mkeo Mariamu. Sasa Yusufu alikuwa ni mtu wa haki. Angalia mstari wa 19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Mstari unaofuata 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa nini? Ni kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Hawa watu kabla hawajakaribiana bado, ni mstari wa 18. Si ndio? Kabla hawajakaribiana, maandiko yanasema kabla hawajafanya nini? Hawajakaribiana. Ili eneo ndo ambalo watu wengi wanashindwa. Kabla hawajafanya nini? Watu wengi kabla hawajaingia kwenye ndoa tayari washakaribiana. Shapigana vitu, washakula vitu. Unakuja kanisani tu pale, tunakuja kuhalalisha pale kwamba jamani, Mungu awabariki sasa mkaishi kwa amani, mkabarikiwe sana, mkazae watoto. Mungu anasema mbona mshakamuana nyie? Hamna kitu hapa ndani. Mnanielewa nyie mnachoongea? Ndoa za siku hizi yani hamna kitu, ni vile tunapeana vyeti tu, ni kama vile tungesema awepo tu kiongozi wa serikali hapa awe anatoa vyeti. Maandiko yanasema Mariam na Yusufu kabla hawajafanya nini? Maandiko yanasema Mariamu akaonekana na mimba. Alipoona Yusufu akaona hii ngoma mbona tayari na mimba hii, siwezi kuichukua. Mimi ni mtu wa haki, haya mambo hapana. Siwezi kuchukua kitu chenye nini, chenye mimba ndani. Siku hizi unamfungisha bibi harusi unakuta na katumbo kidogo kashatokea. Unafungisha harusi ana katumbo ka miezi miwili, katumbo ka miezi mitatu. Unashangaa mtoto tu amezaliwa baada ya miezi 7. Sasa jamani, Mungu huyu katoto kamewahi kenyewe. Kamewahi kenyewe. Maandiko yanasemaje? Mariam na Yusufu kabla hawajakaribiana, kabla hawajafanya nini? Moja ya kitu ambacho kinakosekana kwenye ndoa nyingi za sasa hivi ni usafi wa kingono. Zinaingia ni ndoa chafu, na vile mbaya zinafungiwa madhabahuni ni kama tunasiliba. Ni kama mtoto amekunya afu tunachukua mavi tunampakaza. So tunachukua madhabahu ni kama sehemu ya kupakazia mavi. No, it's not like that. Wangapi wananielewa ninachoongea? Umewahi kuona mtoto amejichafua, alafu unachukua ile mavi unampakaza na pia, hey, jamani, sawa, haina shida, haina shida, haina shida. Mungu anaangalia anasema hivi watu hawa wanafanya hili ni kanisa la kituo cha ni TV ya katuni. Sometimes Mungu anaangalia madhabahu, anakuta madhabahu imechafuka, na inachafuka kwa sababu ya unajisi ambao unafanyika kwa sababu ya ndoa. Ndoa takatifu inajengwa na utakatifu. Malaika ikabidi amtokee Yusufu, amwambie, dogo, sikia, usiogope. Chukua huyu dada bana. Hii mimba alionayo sio kwa sababu amezini. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Mungu anafurahiji anapotetea watu wake. Imagine at this time malaika inabidi aende amwambie malaika, amwambie Yusufu, usiogope, usimchukue, usiogope kumchukua huyu dada. Kwa sababu hii mimba alionayo sio kwa sababu ameenda kwenye uzinzi, sio kwa sababu ana mwanaume mwingine, sio kwa sababu amejichafua, ila kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Maana yake Yusufu kwa namna alivyokuwa, alikuwa mimi sitaki kuwa stamp ya uovu, alikataa. Sitaki kuwa stamp ya kuthibitisha kwamba eti ni mimi nimempa mimba. Kama amechafua mambo yake achafue yeye. Kama amechafuka achafuke yeye, sio mimi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kanisa limekosa watu ambao wanaweza wakathibitisha kwenye ndoa kuna utakatifu. Ukiona kuna vitu vina trend, wanasema mtumishi fulani amempiga mimba mtoto wa fulani, mtumishi fulani amezini, ndio maana mke wake wanaachana. Hayo mambo ni uthibitisho utakatifu haupo kwenye ndoa. Na nisikilize kitu kimoja, mtu wa Mungu, Mungu anataka aone utakatifu. Mungu anataka aone usafi. Sio tu kabla ya kuingia kwenye ndoa, hata ukiwa ndani ya ndoa. Unaweza ukaingia ukiwa msafi, ukiingia mle ndani ukaonja ukaona vitamu, unaanza kutafuta, jamani kama pilau hii ni tamu, ngoja nitafute na yule labda amepika biriani. Siku zote nawaambiaga mtu akishachagua kuoa, kama umechagua kula kande ni kande siku zote. Kama mke wako ni kande ni kande siku zote. Ukisikia wa jirani yako ananukia, hakuna kwenda kuonja. Hujanielewa. Naomba niongee na watu waliooa wako huko. Mnanisikia nyie mliooa? Kama umechagua mke wako ni pilau, utakula pilau siku zote.
Kama mke wako ni mlenda, ni mlenda siku zote. Na unatakiwa wewe unamshukuru Mungu, asante kwa ajili ya huu mlenda. Unajua sometimes kwa sababu ni chakula chako, kula hata kama ukiwa unalia. Mungu nashukuru tu baba mwenyewe. Kwa sababu ya utakatifu baba, unajua ni kweli kuna dada fulani yule pale ana makalio makubwa, lakini baba sio wa kwangu, ngoja niendelee kula wa kwangu huyu huyu. Unanielewa ninachoongea? Utakatifu kwanza. Geukia jirani yako, mwambie utakatifu kwanza. Ndoa takatifu haijengwi na maneno, inajengwa na utakatifu kwanza. Acheni hizi story, acheni haya mambo yanayoendelea duniani. Lakini Mungu anatafuta watu watakaojenga taasisi yenye utakatifu. Taasisi ambayo akiangalia ndoa anasema, wow, hii ndoa inanivutia. Akiangalia Mbembela na mke wake anasema, Mbembela, I'm so happy for you. Nakufurahia. Sio Mungu akiangalia anasema, come on malaika, nendeni mkapige vibao viwili vitatu pale. Nendeni mkapeleke njaa kwenye ile nyumba. Kwa sababu anaangalia anaona kuna dhambi, kuna uchafu. Watu wengi wanaingia kwenye ndoa na kwa sababu walithibitisha madhabahuni. Mungu apendagi kujinajisi. Anatandika vibao. Kuna watu wana ndoa zinalia. Na sometimes they don't talk, hawaongei. Usifikiri kwamba watu wanasemaga, kuna watu wana vidonda wanavyo kwenye ndoa huko. Kwa sababu waliingia kwa namna ya michanganyo. Kwa sababu wanaishi kwenye michanganyo, wanalia huko ndani. Na kuombea usiwe wewe. Na kuombea tena usiwe wewe. Na kuombea usiwe wewe. Na kuombea tena usiwe wewe. Kwenye kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 3. Lakini uasherati usitajwe kwenu, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Waefeso 5 mstari wa 3. Lakini uchafu usitajwe kwenu. Yaani usitajwe hata kwamba unaona baba fulani ni kama anatoka na mama fulani hivi. Maana anasema inapokuja kwenye swala la ngono usitajwe. Ndarudia tena. Ukiingia kwenye ndoa, kwenye swala la utakatifu, linda. Yaani ukiona ukikaga na dada fulani watu wanaanza kujisikia vibaya, kama mbona kama huyu anatembea naye, achana naye huyo dada. Kaa mbali. Na useme, usijiamini sana. Yaani mimi waache waseme, ni maneno yao tu na mtazamo wao, ni mtazamo wao tu. Maandiko yanasema issue inapokuja kwenye swala la zinaa, hata kutajwa hautakiwi. Say, hey, unajua tu yeye ni secretary, yeye ni secretary. Hamna, ukiona ni secretary wa kike anakuletea shida, badilisha, weka secretary wa kiume. Nani aliyeandika? Ni wapi kuliandikiwa mtaala kwamba secretary lazima awe mwanamke? Si ni kweli? Si ni kweli? Kwani lazima mtu anayekusaidia kazi nyumbani lazima awe mwanamke? Hayo sasa kamekuja kadada kamoja, yani kameiva kuliko mke wangu. Yaani nashinda kuvumilia mwenyewe. Yaani uvumilivu unanishinda. Yaani ngoja nikate kiu. Nyie mnanielewa ninachoongea? Maandiko yanasema uasherati usitajwe kwenu, wala uchafu wao wowote wa kutamani. Maana yake hata ile hamu ya kusema na appetite na wewe haitakiwi kuwepo. Hata appetite, yaani ukishaanza kuona kuna smell of appetite, anasema hiyo kitu isiwepo. Maana yake hata kama mwili wako unashtuka hivi, kichwa kinashtuka kidogo kile. Kichwa kinashtuka hivi. Ukiona tu kichwa kinashtuka, hapana hii, hapana hii, hapana. Wababa semeni ameni kwa jina la Yesu. Semeni ameni kwa jina la Yesu. Ukiona kichwa kidogo kinazinduka, kina uhai mahali ambapo hapatakiwi kuwa na uhai, unatakiwa ukiambie kichwa hapa hapana. Alafu huyo mtu ambaye unamwona mwambie kuanzia leo usio unakuja hapa, tukutane kanisani. Kwa sababu ushaona kabisa haya mazingira, hapana, hii sio hali ya kawaida. Nyie mnanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Ukiona ukikaa na dada fulani unapata umeme haraka. Hey, mwambie yani kuanzia leo sitaki kumuona. Wangapi wananielewa ninachoongea? Tatizo watu wanajidai masuperstar. Unajua roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Baadaye unakuta mwili mbona kama unasimama? Nimesimama lakini kuna mwili mwingine unasimama unaenda kule mbele. Hapana. Mnanielewa ninachoongea? Tatizo nikiongea hivi mnajidai mmeokoka, lakini nyie mkikaa sirini mnapiga vitu nyie. Mnapiga vitu, mnaniangalia mnapiga vitu. Wababa mnatoka nyie ukienda kwa mama fulani kule mnatoka kimya kimya. Tatizo tukiwaambia hapa madhabahuni mnaona kama pastor naye anaanza kutusema sema, anatusema sema. Na anasema ukweli. Jifunze kufunga zipu, unakaza zipu yako. Ukiona zipu yako inafunguka haraka, kaza. Ukiona vipi funga na mkanda, ukiona vipi shona kabisa. Mnanielewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? Achana, kuna wale wanaume ambao unakuta zamani alikuwa na mwanamke.
Anasema ngoja niende nikapashe kiporo. Usipashe kiporo. Ukiingia kwenye ndoa ni mmoja. Mnaniangalia, mnasemeni amen. Mnaona mnaniangalia kama mna hasira na mimi. Usafi wa kingono hapa hakuna. Yaani ukitaka ndoa takatifu, ndoa takatifu sio maneno. So si tuliingia kanisani tena kwa ndoa takatifu. Tuliingia kwenye ndoa kwa ndoa takatifu. Ndoa takatifu ni maisha. Ni maisha matakatifu ndani ya ndoa. Ni maisha ya usafi ndani ya ndoa. Na ndio maana tunakuwa na ndoa siku hizi kila siku migogoro. Miezi mitatu watu washaanza vikao. Miezi 6 tayari unakuta mtu tayari ameshavimbaga. Tayari ana kovu, ni mke au mume alimpiga mwenzie. Now I love my wife. Nampenda mke wangu. She is always beautiful. Na Mungu akubariki dada yangu, yani you know I love you. Basi pale natulia. Maziwa yake yakutoshe siku zote, na ufurahie mke wa ujana wako. Usifurahie mke wa jirani yako. Maandiko yanasema na mke wako na maziwa yake yakutoshe siku zote. Sio unaenda unakamua ng'ombe wa jirani yako wakati ng'ombe wako kamua wa kwako. Tatizo mkitaka kuambia hivi nasema hapana, haya sio matakatifu. Haya ndio maneno matakatifu. Kaa na mke wako. Ukiona ng'ombe maziwa yake kama hayatoki vizuri, mlishe. Mlishe. Ukiona akivaa nguo kama haimtoshi, muongezee vitu vizuri vizuri. Hakikisha kila kitu, kila siku kuna kakiti moto, kuna kanyama kesho, kuna kabiriani, kuna kakiti moto. Yaani hakikisha tunabadilisha tu aina ya tunyama mbalimbali, kuku zisiwe zinakauka. Hakunaga mwanamke mbaya, hakuna. Tafuta nguo inayomtosha. Sio unamvalisha nguo ni mke wako, unamvalisha nguo kama anaenda kukemea mapepo. Ukiwa nyumbani hakikisha she is very smart kuliko anavyotoka. Kuna wanawake wakiwa wanatoka wanapendeza kuliko walivyo nyumbani. Ukikutana naye nyumbani kama msukule wa nyumba yani. Hapa maziwa yamechafuka, hapa yamechafuka. Sasa mwanaume akimwangalia binti wa kazi anaona kama amependeza kuliko mke wake. Unaona anapenda kuandaliwa chakula na binti wa kazi wake, anasema wewe hata mke wangu wewe tulia tu. Wewe niandalie tu chakula. Kumbe anafurahi akiwa anaona vile anavyo mama nyumbani anuki, ananuka maziwa, ananuka majasho, ananuka nyumbani ndio sehemu ya kunukia. Unanukia wapi? Nyie mnanielewa ninachoongea? Ni hatari sana tunao wanawake warokole wakiwa nyumbani hawapendezi. Wakitoka nyumbani anapaka uwanja mpaka huku, malips mpaka huku, mpaka huku, mpaka huku. Ila nyumbani ni kama msukule. My God. Hakikisha mke wako anapendeza. Na aliye na wajibu wa kuhakikisha mke anapendeza sio mke mwenyewe, ni mume. Moja ya huduma yako ya kwanza ni mke. Kabla ya watoto ni mke. Kabla ya ndugu zako ni mke. Usidai wewe unajua kumhudumia sana mama yako kuliko mke wako. Sasa mimi mama yangu ni maisha yangu, mama yangu ni maisha yako. Nani alikwambia mama yako ni maisha yako? Kuna watu, sijasema uwachukie mama zenu. Pendeni wake zenu. Pendeni wake zenu. Ulali na mama yako nyumbani, unalala na huyo mwanamke. Huyo anayelala kitandani pako hapa, mpendezeshe. Huyo anaweza akakuua dakika moja. Unashinda hata kumpendezesha, unasema, bwana ndo maisha yangu mimi, mama yangu na baba yangu. Hawa wanawake wanakuja kuharibu sana maisha yetu. Dogo, unaoa huyu dada angae kuliko. Akichaka unakula vichwa. By the way, you know me. Haiwezekani mtoto watu wakati anaolewa anang'aa. Akishaolewa eti aanze kupauka. Haipo hiyo. Utakatifu sio tu kwamba tunaonekana tu kiroho, hata nje unajua kweli huyu mtoto anaridhika huko nyumbani, anahudumiwa. Utakatifu kwenye eneo la kingono. Dogo, ni marufuku kuonja. Kama hii dada ni ugali, ugali milele. Kama ni pilau, ni pilau milele. Dogo, marufuku kuangalia sijui mshirika hapa, sitaki kusikia, nasikia tu kuna mtu fulani nampenda penda hapa kanisani. Ni marufuku ya herufi kubwa. Dhambi ambayo sikusamei hapa ni vile nikukute umekaa na mke wa mtu alafu unatoka naye, alafu sikusamei. Atakusamei babako na mamako, mimi sikusamei. I'm telling you, kwa sababu kuna haya mambo nafikiri ni mambo ya kawaida. Haya mambo hapana. Uasherati usitajwe wala kama kuna kanisa ambalo wanapenda watu wanaozini na kuzini, nendeni huko, not here. Ukishaingia kwenye ndoa umeingia, ni kibanda chako umejifungia huko, mpo wawili. Nyie mnanielewa ninachoongea? Na we ambaye umeshaoa unatoka, acha. Piga kelele wewe mama, sema amen. Sasa unajua sio wanaume tu wanaotoka, hata wanawake wengine wanatokaga. Ni marufuku, acha mara moja.
Sema amen. Sema amen. Unakunywa maji ya kisima sio cha kwako, acha mara moja. Piga kelele, sema amen. Aha. Washerati usitajwe. Usitajwe. Yusufu alikimbia mke wa mtu, alikimbia kwa miguu miwili, alikimbia. Marufuku kuingia chumba sio chako, marufuku kulala na mwanaume sio wako, marufuku kulala na mwanamke sio wako, marufuku ya herufi kubwa. Tell yourself marufuku. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa ujiwekee hapana ni marufuku, ni hapo. Imagine Biblia inasema usitajwe. Maana hata kujaribisha tu mtu anasema eti fulani anatembea na fulani. Haitakiwi kuwepo. Ishi maisha ya umbali. Kwenye eneo la kingono ukitaka kushinda, kaa umbali huu. Kule kule. Zamani wa Pentecost ilikuwa tunafundishwa vizuri sana. Unaambiwa kaa umbali kule. Sio dada unamkaribia. Wewe ukimkaribia dada fulani unapata umeme. Kaa mbali, mwambie dada Bwana Yesu asifiwe. Akitaka kukukumbatia mwambie samahani. Kwa sababu unajua umeme wako upo karibu. Switch hapo iko karibu. Ukiona switch ipo karibu, hapa. Si dada nimekukumbuka, kaka fulani nimekukumbuka. Asante. Amen. Nimekukumbuka pia. Mungu akubariki, huduma yako njema. Na sio udhaifu, ni kujilinda. Maandiko yanasema mwenye busara huona uovu toka mbali akajificha, bali wapumbavu huendelea mbele wakaumia. So wewe ukijidai kwamba unajidai wewe komando, komando, mimi mwili wangu ni komando. Huo mwili wenyewe ni manyama na mifupa mifupa, ni mishipa mishipa na manyama nyama tu. Kidogo tu yameinuka pa. Eliud, si unanielewa ninachoongea? Usiseme unataka niongee lugha za rohoni. Uendi kulala kule rohoni, unaenda kulala na mwanamke chumbani. Watu wanapenda sana maneno ya rohoni, wanaona turooshe kwamba utaenda kule utalala chumbani kiroho, utamkumbatia mke wako kiroho. Hamna, wewe uliyataka yale matako kiroho. Ulikuwa unaangalia yale maziwa yule mwanamke kiroho. Kwa nini unataka kiroho? Tuyakemee kwenye mwili. Hapo ni marufuku. Piga kelele, sema amen. Utakatifu kwenye eneo la ngono. Sexual purity. Hii inaitwa sexual purity. Utakatifu kwenye eneo la ngono. Hapa, hapa, hapa kwenye kizazi cha siku hizi, hapa pamechafuka, hapa pamechafuka. Yeye anaongea mambo mazuri sana. Eneo la pili, utakatifu kwenye mwenendo wako. Utakatifu kwenye mwenendo wako. Uwe mtakatifu katika mwenendo wako wote, namna unavyohusiana na watu. Utakatifu hautaishia kwenye ndoa yako. Utakatifu baada ya kuolewa au kuoa, unaishije na watu? Your walk with God. Holiness in the walk with God. Mungu anamwambia Ibrahim, anamwambia nenda mbele yangu na ukawe mkamilifu. Walk thou before me and thou be perfect. Nenda mbele yangu na uwe mkamilifu. Kuna maisha unaishi unavyohusiana na watu. Husiana nao katika utakatifu. Watu wakikuangalia unavyovaa wakuone mtakatifu. Sio ukiolewa ndio uvae uchi. Umeelewa ninachoongea? Sio unavyoongea wewe unaongea ovyo. Sio sababu umeshaolewa sasa hivi, kwani kuna nini? Kwani kuna nini? Kuna shida gani? Kuna shida, si nimeshaolewa najua nina mume wangu, kwa hiyo naweza nikaishi vyovyote na watu. Mwenendo wako utaamua uwe mtakatifu au la. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15. Bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Katika mwenendo wenu wote. Katika mwenendo wenu wote. Katika mwenendo wenu nini? Katika mwenendo wenu. Na nilipenda kwenye Kiingereza anatumia neno zuri sana. Anasema in all manner of conversation. All manner of conversation. Namna unavyoongea na watu, namna unavyoishi na watu, anasema be holy. Uwe mtakatifu. Eliudi, unakaa na watu, ongea vizuri. Learn how to live with people. Unaona kwangu, jifunze. Baba anaongeaje na watu? Anaongeaje na watu wazima? Anaongeaje na watu waliooa? Anaongeaje na vijana? Anaongeaje na watu wa rika hili? Ni busara. Ukishaoa ndio muda wako wa kuonyesha busara yako kwamba sasa hivi nimekuwa. Busara katika mfumo wa maisha. Maandiko yanapozungumzia mwenendo, anazungumzia mfumo wa maisha.
Unavyofanya biashara unaongeje na watu? Mungu anataka aone utakatifu. Wizi usiwepo. Ujanja ujanja usiwepo. Mwenendo wako wote uoneshe utakatifu. Inawezekana ukashinda kwenye tendo la ndoa ukawa uko umejilinda, lakini kwenye mdomo unaweza ukawa unapiga mdomo mpaka ukishaokoka umeingia kwenye ndoa. Moja eneo Mungu anataka uwe safi ni kwenye mwenendo. Ndoa takatifu haiwi takatifu kwa sababu umepewa cheti cha mchungaji. By the way, kile sio cheti cha mchungaji, ni cheti cha serikali. Mchungaji ni msajili wa ndoa. Kwa hiyo kile cheti hakikufanyi kuwa mtakatifu eti kwa sababu umepewa kile cheti. Kile cheti unaweza ukipata mahakamani huko. Kuna msajili wa ndoa huko mahakamani. Unaweza ukapata sijui kwa mkuu wa wilaya sijui huko. Umeelewa ninachoongea? Utakatifu ni maisha. Ndoa inakuwa takatifu kwa sababu ya mfumo mnaoishi na watu baada ya kuoa na kuolewa. So Angela, utakaa na watu, utakuwa unaongea na watu. Ishi nao vizuri. Ongea nao vizuri. Watendee watu mema. Waoneshe kwamba hivi ndivyo Mkristo anavyotakiwa kuishi. Mfumo wako wote wa maisha uoneshe utakatifu. Uoneshe utakatifu. Jambo la tatu ambalo nitamalizia hapo. Utakatifu katika matendo ninyi kwa ninyi. Hapa nataka niongelee kitu kimoja cha msingi sana. Nataka niongee kitu kimoja cha msingi ambacho kitakusaidia. Kuna watu ambao mnaingia kwenye ndoa mna maugomvi. Mnakuwa ndani ya ndoa maugomvi, maugomvi, maugomvi. Kwenye ndoa ukishaingia unatakiwa kuwa na utakatifu katika matendo ninyi kwa ninyi, ninyi wawili, ninyi wawili. Mimi hutanikuta nagombana na mke wangu. Moja ya kitu namshukuru Mungu nimeoa mwanamke mwenye akili. Mashindano yetu sisi ni hoja. Mwenye hoja nzuri anashinda. Na ndoa nzuri inaendeshwa na watu wenye akili. Ndio maana maandiko yanasema mwanaume yote ukishafika level ya kuoa anasema ukae na mwanamke kwa akili. Ndio maana mtaji wa kwanza wa kuishi na mwanamke sio pesa, ni akili. Ni nini? Akili maana yake uwe na uwezo wa kutengeneza hoja, sio hasira. Mimi nimesema mimi ni mwanaume. Mimi ndo baba humu ndani, ndi baba. Hawa kina baba tunasemaje? Unajua wanaume wakishashindwaga hoja anatunishia sauti. Mimi ni baba, nimeshasema. Ukiingia kwenye ndoa una hoja inashinda. Mke wako amekuja na hoja nzuri ya kibiashara. Sasa nikikubaliana naye ndaonekana mimi dhaifu. Amna wewe, hakuna dhaifu kwenye hela. Tengenezeni hela. Mke wangu, hii idea yako nzuri, tunaenda kutoboa, tunapita nayo hii. Mnanielewa ninachoongea? Kuna watu wamebaki maskini kwa sababu kuna siku alikataa idea ya mke wake nzuri kabisa ya kibiashara. Ila akikaa peke yake analia, anasema ningejua pale ningekubaliana na mke wangu. Unatunisha ndo wanaume. Hakuna wanaume kwenye umaskini. Mwanaume yoyote ambaye anang'ang'ania umaskini kwa kigezo kwamba mimi ni mwanaume hana akili. Sijui nimeeleweka ninachoongea. Mke wako akikuletea idea nzuri, mume wangu tufanye 1 2 3 tutatoboa hapa. Koma, hii idea nzuri. Hapa mtaji tunapata hivi, tunapata hivi, tunapata hivi, tunatoka. Now, nisikilize. Kaeni kwa upendo, kaeni kwa mshikamano, epukeni magomvi. Kwa kitabu cha Mithali 9:21-9. Hii ni kwa mwanamke. 21:9. Ni afadhali kukaa katika pembe darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Unakaa kwenye mansion. Hiyo ndio maandiko yanaita nyumba pana. Mansion, nyumba nzuri, lakini mwanamke ni mkorofi, mshari. Ukiingia tu, ingia pita. Chakula kiko mezani. Kwani hujayaona maji? Maana Mungu anasema huo sio utakatifu. Ni bora wewe unakaa mahali tu, ukae kwenye kona, kanyumba kako kadogo. Maandiko anaposema kwenye kona darini, anazungumzia kanyumba, small room. Just a small room, ukakaa peke yako, kuliko ukakaa kwenye nyumba likubwa lizuri lina ma TV na kila kitu, lakini mwanamke mdomo huo. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja akasema wanaume siku zote wanachotafutaga ni amani. Na ndio maana akikosa amani kwako anatafuta hata kwa mfanyakazi wako. Na ndio maana kitu cha kwanza ambacho anatakiwa apate utulivu, apate mwanaume anapoingia nyumbani ni utulivu. Utulivu wa kuomba, utulivu wa kusoma, utulivu wa kufikiri wazo la kibiashara.
Sio anakuja nyumbani ana pressure, ametoka nyumbani huko mtaani pressure, amerudi nyumbani pressure. Na maandiko yanakataza mwanamke mtakatifu sio mgomvi. Narudia tena, mwanamke mtakatifu sio mgomvi. Mithali 26 mstari wa 21. Kama makaa juu ya makaa yanayowaka na kama kuni juu ya moto, ndivyo mtu mgomvi achocheavyo adui. Mwanaume umerudi pale umejidai umefura, wamekuuzi huko kazini, wamekuuzi huko ofisini, unarudi nyumbani na mahasira. Fungua mlango. Wewe kwani nimegonga muda mrefu, alafu fungue. Ukitoka huko na mambo yako yajaenda vizuri, usirudi nyumbani unakuwa mbwa. Mmenielewa ninachoongea? Ukirudi nyumbani ukakuta mambo yako yameenda vibaya huko, rudi kwa busara, mwelekeze mke wako ili naye apate nafasi ya kukutia moyo, nafasi ya kukuombea, nafasi ya kufariji. Usitoke huko ndo kama umevaa pepo. Kukosa pesa sio mwisho wa maisha, kesho ipo, tutaamka. Kuna wakati mimi nimekaa na mke wangu mara kadhaa, unakuta hauna hela ndani kabisa. Yaani hata mia mbovu hauna. Lakini ninavyocheka sasa, yani hutaamini. Yaani nacheka toka huku, napita nyumba, napita koridoni, hautajua leo baba hana hela. Mnanielewa ninachoongea? Na baadaye unakuta zinakuja tu, zinakuja kama mvua. So ni mapenzi ya Mungu kwamba Mungu aone ndoa yenu ina furaha, ina amani, ina utulivu. Ni hatari ikiwa na mwanaume mbwa, mke mbwa. Haipo hivyo. Tena kuna mhehe na muha. Awe, muha akubali hoja yake ishindwe. Hakunaga muha anayekubali hoja ishindwe. Na mhehe ukishamuuzi tu. Roho ya ugomvi haitakiwi kufind expression kwenye ndoa yenu. Haitakiwi kuonekana kwenye ndoa. Uonekane upendo, yaonekane mapenzi. Ndoa utakatifu wake ni pale hakuna magomvi. Hakuna magomvi, hakuna magomvi. Sijawahi kumfinya, sijawahi kumpiga, sijawahi kumtusi, sijawahi kumdhihaki, sijawahi kumkejeli, sijawahi kumdharau, sijawahi uguse hapa unate. Nikukute. Yaani ni kwa vyo kweli. Yaani hii kuhusu msimamo wangu kuhusu ndoa. Mke wangu aguswi na mtu. Yaani baba yangu anajua, mama yangu anajua, mashemeji wanajua, wakwe wanajua, watu wote wanajua kwamba ukitaka ukorofi na Mbembela, korofisha mke wake. Na nisikilize, weka msimamo kwamba ndoa yako ni yako. Hata ndio maana babako na mamako walikupata wewe kwa sababu walikuwa na msimamo, ndio maana walikuzaa. So ukijidai wewe unakuwa na msimamo na babako na acha ndoa yako inakufa, wewe una akili. Mmenisikia ninachoongea? Haya mambo vijana wa siku hizi hamsikiagi. Ukiona babako na mamako wamesimama mpaka saizi wamekaa wako ni wazee, kuna misimamo walikuwa nayo. Tatizo nyinyi mnajidai kwamba nyinyi ndio akili zenu. Mimi babangu ndio kila kitu, mama yangu ndio kila kitu, niambie kitu. Wewe, mimi nakwambia kitu kuhusu mke wangu. Don't touch her. Usimguse. Amen. Kama hujapewa nafasi ya kushauri, usiingie kama mshauri. Wewe ni nani? Unaingia kama nani? Hapa ndani kanuni yetu ni moja, ni kupendana na wake zetu, kufurahi na wake zetu. Na sifa ni moja tu, ukishaoa mke wako lazima apendeze. Lazima anawiri. Kama kangozi kalichakaa, kaanze kuonekana. Kakionekana kanafifia tu, ni kikao. Inawezekana familia isiite kikao hapa. Waulize. Waulize. Kikao, yani kikao kinaitwa kwa nini anachakaa? Tulikupa anang'aa. Tulikupa kwa nini? Maana kama mwanaume ni mvivu akafanye kazi. Kama aombi aongeze maombi. Mnanielewa ninachoongea? Na kuna mtu mmoja Mungu akupe ndoa nzuri kwa jina la Yesu. Akupe ndoa ambayo utaenjoy kwa jina la Yesu. Akupe ndoa ambayo ukikaa humo ndani unajimwemwele mwemwele mwemwele.